Tatu, unaonekana ni kiongozi ambaye alikuwa very peaceful, mambo yake ilikuwa ya underground na ndugu yake hapa. So yangu tu ni kuomba tu Mwenyezi Mungu akawasaidie. Kwa wale ambao hanijui, mimi naitwa Peter Salasya. Peter Salasya, wengine wananiona kwa TV, wengine wananiona wapi? Mimi ndio huyu hapa leo, mmeniona tu live live, si ndio? Na mimi ni kijana boyboy, kijana Gen Z, kijana mambo yote, ambaye anajulikana Kenya yote, akiongea ameongea. Lakini muhimu sana, mimi ndio nakuanga mheshimiwa opposition katika Kakamega County. Mimi ndio naongeanga maneno ambayo serikali haitaki kusikia, lakini lazima isikie. So hao wengine nasaidia, wanataka kuongea lakini hawezi ongea, lakini sasa mimi naongea on their behalf. Lakini kwa sababu ya yale ambayo ametokelezea, mimi ni kusema sisi watu wa Kakamega tunataka twende mbele na hatuwezi kubali kurudi nyuma. Na mimi nimeongea, nimesikia MCA wenu akiongea hapa. Nyinyi MCA mko na nguvu, mko na nguvu ya kuita ule chief officer, muite ule CS, waziri wa health, muwaite mheshimiwa, naona uko very passionate na mambo ya mahospitali na madaktari na madawa. Sijaiona mkileta impeachment yenu mseme tunataka kufukuza huyu waziri na mlete impeachment watu wa Malava wajue sisi MCA wa hapa tunataka kuondoa huyu waziri fulani. Unaanzaga na huyu alafu unaendea mwenyewe. Sasa nyinyi hamjafanya na mnapiga kelele kwa matanga, oh, sisi hey. Sasa simfanye hivyo ndio nione, si ndio? Hiyo ni ya kwanza, ndio sasa tujue anasema ukweli ukweli. Na mimi pia nasema mambo ya health is another issue. Hata wakati rais alikuwa kule Mumias, mimi nikamwambia aniandike mimi kama Peter Salasya, na akiwa amekaa pale, kwa sababu watu ambao wanakaa karibu na yeye wanamdanganya. Nikasema aniandike mimi na andike bilioni 2 nilikuwa na muadvance yeye, kwa sababu watu ambao wanakaa na yeye hamwambii ukweli. Saa hii watu wanakufa kwa hospitali, wanakufa madawa, hakuna system ya health imeanguka na hakuna mtu ambaye. Nikamwambia kwa pale amekaa pale, ndio nilimwambia SHA is a scam. Nimesikia juzi Faruk alikuwa hapa akisema watu wa register. Una register kama unajua kujua unatibiwa ama utibiwi. Unaambia mimi hata ukiniambia ni register, na register kweli? Kwa sababu kama healthcare ya Taifa Care yao inafanya kazi, mtu kama hata kuna registration Nairobi na anajua inafanya kazi, ataenda mwenyewe, atatembea kwa mguu, ataenda kuregister bila kwenda kuambiwa. Lakini hii siasa ndogo ndogo ya kuambia register, register, na yenyewe ni blood fucking. Ndio tunasema ya kwamba kwa Kenya lazima tuambiane ukweli, si ndio? Huwezi danganya Mkenya hapo mwambie register. Na umesikia juzi madaktari wanasema kuanzia Monday wanaenda kugoma kwa sababu watalipwa 30 bilioni yote. Ndio nimeambia wabunge tukiwa kule Naivasha, nikawaambia kwamba tunataka tuende tutoe ile kitu inaitwa SHA. Nikawaambia wabunge kwa sababu it is a scam ya kubenefit few individuals katika serikali, lakini mtu wa chini hapa hawezi pata matibabu. Na hiyo ndio kitu, kwa sababu mambo ya matibabu ndio muhimu kwa maisha ya Mkenya, si ndio? Sasa hiyo ndio tutakuja kuambia, na nikipata nafasi nitawaambia, lakini tumeenda kuweka maneno huko, nitaharibu maneno huko katika bunge. Alafu mwisho tulikuwa tumesema Yesu, mlisikia tumaende mambo ya bonus ikiwa kule katika Mumias huko, wakati rais alisema akashurutisha ule investor kupatiana bonus, na yeye ako na madeni mengi ambayo anafaa kuwa analipa. Na mimi nauliza, mkisema Mumias ipatiane bonus na huyu mtu ako katika hali mahututi, na mbona huyu hapa huyu rai huyu hamwezi mkaambia pia apatiane bonus kwa watu wa Malava? Mnataka niseme nini hapa? Hii pesa ambayo Rai anapigana kule Mumias kuangusha Mumias, akipatiana akina Rashid huko kuangusha na kuchoma miwa, na nimeambia Rashid tutapiga huyo Rashid viboko zingine mingi sana ya ajabu siku yenye anapatiana huyu kijana huyu kusumbua watu huko, si awapatie pia nyinyi wakulima hapa Malava bonus pia.
Si ndio? Na hiyo ndio conversation ambayo tunataka tukue nayo. So baba na bevaye ndakhabola makhuwa ndakhabola na makhuwa kano kembola kano na makhuwa kinziayo na makhuwa ka Yesu Kristo arule babola bandu Malava. Eh? Eh? Nimesikia juzi wamekuwa hapa jana wanasema hey, ati sisi watu wa Malava atumetembea pamoja, ati sasa hii maneno hao watu walikuwa wanapigana na Malulu wakimtusi wakisema nini Malava sijui mnafanya nini, na hata mheshimiwa mwenyewe hatujampatia na hajapumzika bado, hatujampumzisha. Ndio tunakuona kwa siasa imaine lokusika hado mulisa ile ndio kono mulisa. Nataka niambie hapa, nataka niseme, juzi nimesikia Mheshimiwa Eugene amekaa hapa. Mheshimiwa Eugene, wewe ni my party leader wa DAP. Na wewe nataka kwanza, kabla niseme, nataka nishukuru sana wananchi wa Malava constituency. Nyinyi ni wazazi wazuri, mmekuza young leaders MCAs, ni vijana wadogo wadogo kama mimi, na nyinyi inaonekana mnataka watoto mgrow pamoja. Mungu kama watu wa Mumias East walinipatia nafasi ya kuwa mbunge. Sasa mimi nataka niwashukuru sana, na hata wakati Soita alikuwa hai, alisaidia huyu my party leader na chama chake cha New Ford Kenya, akakuwa kusimama kiti cha president na akamwambia aenda asimame president. Waziri, mimi nataka kukuambia leo, usiposimama kiti cha president 2027 hapo mbele mimi nitakusumbua. Eh? Sasa bakeni vizuri, nataka nikuitishe hapa saa hii, waambie hapa watu, kwa sababu mlisikia juzi Musalia Mudavadi aliuza chama chake cha ANC. Sasa kama aliuza na sasa nini tuko na DAP, na wewe usipoongea mimi nitaongea. Otherwise, karibu sana, waambia watu wataka kusimama kiti cha president, usipo mimi nitasimama.